Imani kwamba jambo linaweza likatokea, inawezekana, lakini kiuhalisia ukija ukitazama magoli matatu dhidi ya Simba Sports Club, timu namba 5 barani Afrika, wameshafanya makosa hayo kwa UD Songo, kwa Jwaneng Galaxy. Sio rahisi kwao tena kurudia makosa hayo sasa hivi kwa timu ya aina Nsingizini. Ingekuwa timu nyingine kweli, lakini na hiyo timu nyingine hawawezi kufungwa kirahisi goli tatu na Simba, timu yenye level ya Simba Sports Club. Mfano labda tumchukue na Esperance de Tunis. Nasubiria siku moja hiyo mechi naitamani hapa kati ya Simba au Yanga na Esperance de Tunis. Uende kumfunga tatu kwake mfano. Haiwezekani. Ila yeye Simba kumfunga hapa tatu inawezekana kabisa nyumbani. Ila kwake kwa urahisi ule hapana, haiwezekani. Alafu uje tena hapa aseme nakuja kupindua meza.
Kwa hiyo naamini shughuli imekwisha.
Shughuli ishaisha. Simba anakamilisha ratiba tu. Simba mapema Saidi. Ndio maana nimekuambia principle ya football Saidi, timu kubwa ama timu yenye uwezo mkubwa, ukikutana na timu ambayo una uwezo wa kuwafunga goli nyingi, funge. Ukikutana na timu ambayo una uwezo wa kuwafunga goli nyingi, funge. Haijalishi unacheza na nani. Sijasema timu mbovu ama dhaifu. Ukikutana na timu ambayo unaona kabisa huyu leo mbona mimi naweza nikampiga nyingi, mpige. Yaani mtandike za kutosha tu. Pale ndio inakupa heshima ama tofauti wa yeye na wewe. Kwa nini nimekufunga hizo, nimekuzidi, uwezo wako kwangu mimi ni mdogo.